Bana, kwanza nashukuru sana. Mimi ndo mara ya kwanza kufanya kwenye matamasha haya hivi ya uwanjani. Nimekuwa nikifanya kwenye matamasha mengi, nadhani hata wiki zilizopita tulikuwa na tamasha hapa la Serengeti Singeli Fest ilifanyika hapa hapa kwenye CHAN, lakini ilikuwa ni nje ya uwanja.
Ndio kwenye chana.
Lakini kupata hii ambiance ambayo wachezaji waga wanaipata, kwa sababu nikiwa naingia uwanjani kuangalia mechi ndio waga nasikiaga nyuki wanavuma. Kwa hiyo ukishakuwa uwanjani, yani upo pale, yani unaposikia watu wanapiga kelele, yani ndio experience yangu ya kwanza kwa kweli. Yeah.
Ndio. Mimi nataka uniambie experience yako namna ambavyo umefanya ile kuona tamasha kubwa, mashabiki walikuwa na bashasha, ukiwaimbisha wanaimba, uli expect kwanza kitu kama hicho kwa sababu wewe ni mzoefu kwenye matamasha kama haya, lakini uli expect kwamba kuona watu wa mpira sasa naenda nao na waimbisha na wanaimba na wanaelewa somo?
Matarajio nilikuwa nayo kwa sababu nilikuwa najua ile tamasha la Simba Day lazima washabiki wa Simba ndo watakuwa wengi kuliko washabiki wengine wowote. Kwa hiyo naamini nikizungumza kuhusu Simba watu wengi wataitikia. Kwa hiyo hicho nilikuwa nakitarajia. Lakini kile ambacho nimekutana nacho live, unajua tunaonaga kwenye TV, kwenye simu na nini, nilichokutana nacho ndani kimekuwa ni kitu tofauti kidogo, kimenistua. Yaani kuna namna vinyweleo unavipata, yani nimepata ile feeling ambayo nadhani wachezaji pia huwa wanaipata wakiwa wanacheza. Kwa hiyo yani leo nimepata kitu cha tofauti kabisa kabisa kwenye historia ya maisha yangu. Yes, kufanya kama hivi show live kwenye TV na vitu kama hivyo, yani imekuwa ni kitu cha tofauti. Na ukiacha hivyo pia Simba ni klabu ambayo naikubali, ndio klabu chama langu.
Chama lako la kumoyo.
Wanangu wanajua kina Jadu kina watu tunaongeaga naambiaga Simba ndio chama langu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimepata bahati, yani ni kama harusi ya nyumbani, unajua vile, yani dada anaolewa, kaka anaoa, kwa hiyo unajua ile vibe yake. Kwa hiyo nimejisikia amani sana.
Ndio, mimi nataka uniambie wa kienyeji namna ambavyo wewe umekuwa ni hyper mkubwa kwenye matamasha makubwa especially Singeli.
Yeah.
Kuaminiwa mtu ambaye haipo kama wewe, mara nyingi unafanya entertainment especially mziki wa Singeli, kuja kwenye tamasha kama hili la Simba ni heshima kiasi gani kwako unafikiri?
Yeah. Mimi kuaminiwa kuwepo kwenye tamasha kubwa kama hili si, yani haikunishtua sana kwa sababu hayo mazingira niliyatengeneza miaka mingi sana, unaelewa? Singeli ni mziki ambao sisi tuliuona ukiwa mtaani. Watu, kila mtu alikuwa anaongea maneno yake kuhusu Singeli, mziki wa Masela, mziki wa Auni na vitu kama hivyo. Sisi tukaupromote mziki wa Singeli ukawa mkubwa, lakini ukiaja kupromote tukautengenezea thamani, kila mtu akawa comfortable na Singeli, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa hivi kinachotokea ni nini? Kama mimi nilipromote Singeli ambayo sasa hivi Singeli inaimbwa mbele ya rais, Singeli inaimbwa international, watu wanaenda Ulaya kwa sababu ya Singeli. Niliamini mimi ambaye nilikuwa promoter wa muziki huu, ni lazima thamani yangu itakuwa kubwa kwenye kiasi ambacho hata kwenye matukio makubwa kama haya nitaitwa. Unanielewa vizuri? Yes, Simba Day ni tamasha kubwa sana. Hii opportunity nimeipokea very positive. Unajua nilikuwa mkoani kwenye harakati za kampeni za Mheshimiwa Rais. Nimerudi one time kwa sababu ya Simba Day, na hapa ninapokuambia kesho pia nachomoka narudi tena mkoani. Yaani unaweza ukapata hiyo feeling nimeichukua kwenye ukubwa kiasi gani tamasha la Simba Day.
Maana sasa mambo ni back to back.
Back to back lazima tufanye kazi. Bana, damu zinachemka, lazima tufanye kazi. Yeah.
Bana, umezoea matamasha ya muziki, umekuwa ukihype kwenye matamasha ya muziki. Nataka utupe experience tofauti gani ambayo umeiona kwenye matamasha hayo ya burudani ambayo yanafanyika mchana tu, tofauti na kwenye muziki ambao usiku mnakesha nini. Hapa ni mchana tu, lakini huku ni mpira, kule kwenye muziki. Tofauti umeiona nini?
Tofauti niliyoiona kwanza hapa ni wanakubali kila kitu.
Hapa
Yaani hata ukichukua funguo mfukoni ukidondosha hata wanaitika. Kwenye matamasha ya muziki wamekuwa wana select, wanachagua cha kushangilia. Mtu labda katika wasanii 10 ana wasanii wake wawili ndo anawakubali. Kuna msanii amkubali akija ashangilie. Lakini hapa nilichokuja kuiona, kuna muda niko stejini, kuna mtu kajikwaa, watu wamemshangilia vile vile kujikwaa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona hautumii nguvu kubwa sana kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo mimi binafsi kiukweli, yani leo imenifanya nianze kutamani matamasha ya mpira niwepo tu.
Kwenye panchi kuna panchi ulikuwa unazitoa nasikia watu wanatapika. Panchi gani hizo ulikuwa unawapa huko wa mashabiki?
Sasa unajua lazima uchokonoe kidogo wapinzani.
Umewacha waje?
Lazima kidogo wazee wa biza mchongo lazima uwaguseguse kidogo uwatekenye, unajua?
Yeah.
Samio, uwanja leo uko full house hapa. Watu zaidi ya 50,000 wapo Benjamin Mkapa.
Yeah. Yeah.
Ni mara huwezi kukuta tamasha la muziki limekusanya pamoja watu 10,000, 15, 20.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Nataka uniambie ulipata experience gani kufanya kazi mbele ya watu wengi wa namna hii? Haikukuletea shida?
Mimi haikuletea shida, lakini kwanza nadhani ni challenge ambayo watu wa muziki tunahitaji kuifanyia kazi sana. Simba, Yanga wamekuwa wakifanya matamasha yao hapa na wanajaza watu 60,000 na zaidi. Hakuna shughuli yote ya kimuziki ambayo imewahi kufanyika watu wakajaa kama hivi. Maana yake sisi watu wa muziki tuna cha kujifunza kupitia haya matamasha. Sisi tunaelewa vizuri. Kwa hiyo tunatakiwa tu take notes, tuangalie namna gani tunaweza tukafanya na sisi dude letu pale katikati likafungua jukwaa afu watu 60,000 wakaenea huku tukaruka nao. Kumbuka hapa kumejaa, alafu ni kiingilio juu.
Sio bure.
Ni kiingilio, hamna mambo ya free, unanielewa? Kwa hiyo hawa jamaa Wamejibrand na wamefanya kitu kizuri. Kwa hiyo sisi watu wa muziki kiukweli mimi nimetake notes. Kuna siku jamani Singeli Fest itafanyika kama hivi, ujue mundani huko. Tutafanya Singeli humo, mtashangaa na kila mtu atakuja.
Unaiona hiyo ndoto?
Naiona na itafanyika, mimi nakwambia. Kuna siku humu ndani tutavuruga hata hamtaamini. Nitawaita wanangu kwa ajili hiyo tu. Unaelewa vizuri? Alafu tutawaita na sisi nao, kwa sababu watu wa mpira sio wanaita watu wa muziki washereheshe ili waje kucheza, na sisi tutawaita waje kucheza ili sisi tuimbe.
Ndio.
Umeiona hiyo?
Hiyo si mbinu za Cuba.
Sio kila siku ni mwito tu kuja kwenye muziki.
Sio kila siku. Si unaona ba Joh Makini yupo, unaelewa vizuri. Chino yupo, Mbosso yupo, unaelewa vizuri. Wanakuja wanaimba, ni kama kiungo, yani kama spice wameweka kwenye Simba Day. Sasa tunataka siku tuwe na tamasha la muziki, alafu tunawaita Simba wanakuja kucheza na Love Shooting hapa ndani. Dakika 20 zao wakimaliza tunachapa sisi tamasha letu.
Samio pia umegusia kuhusu kwamba watu wa muziki wanaweza kujifunza kwenye matamasha.
Ndio, Samio. Sasa
Yeah.
Unaona ile ndoto ambayo kila siku serikali inaisema kuhusu arena ikikamilika itakuwa ni moja ya nyinyi chachu kufikia hiyo ndoto yenu?
Yaani mimi naamini serikali ina nia nzuri sana na industry ya Tanzania kwenye mziki, kwenye mpira, na ndio maana unaona serikali imekuwa ikisupport sana, inajitoa. Lakini bado naendelea kusema sisi watu ambao tunadili na mziki tuna kitu cha kujifunza na kufanya. Unanielewa vizuri? Kwa sababu gani? Arena sio tatizo. Tunaweza tukajengewa arena la watu 20,000 hapa na bado tusiwe na uwezo wa kulijaza hilo arena. Na itakuwa mbaya zaidi hata kwa mashabiki pia, tukijengewa arena na serikali kuwe kuna masuala eti kwenye arena hakuna kiingilio. Sio kweli. Natakiwa arena liko pale, watu wanakuja kiingilio 10,000, 20,000, serikali inapata mapato, msanii anapata mapato, wasanii wanahitaji kutajirika kupitia muziki wao. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo bado watu wa muziki tuna kazi ya kuendelea kufanya promotion, kuwatengenezea watu mazingira ya kupenda vya kwao na kuendelea kuwa na uwezo wa kupush kwa kutoa hela kuingia kulipia kupata hiyo burudani. Kwa hiyo arena inakuja, tunaitamani ije, lakini mashabiki na watu wa muziki tunatakiwa tujiandae, tunazijazaje hizo arena kwa kiingilio, sio bure tena.
na arena ikija bila shaka Jizo Sound.
Sasa Jizo Sound ndio mpango mzima ndugu yangu. Jizo Sound ndio mpango mzima, hakuna namna yani.
Bwana wa kienyeji Samio Love, najua pesa sabuni ya roho. Performance bora, kiwango bora katika tamasha la leo likiwa full house, Simba Day umefanya performance bora sana.
Yeah.
Ikaja kesho kutwa Ijumaa tu hapo mzee wangu. Samio, njoo ufanye kama ulivyofanya kule.
Unajua mimi kwanza ni Hyperman.
Unatumbukia?
Hiyo ndio shughuli yangu namba moja. Lakini nikwambie kitu, mimi nilipopigiwa simu na watu wa Simba walivyoniambia kwamba bwana mzee tunakuhitaji Simba Day uje kuwa sehemu ya washereheshaji wa Simba Day. Kilichotokea mimi kwanza sikuuliza hata kama kuna nini, mimi nikamwambia mimi nipo. Unaelewa vizuri? Alafu nikakata na simu, bwana mimi nipo. Unaelewa vizuri?
Wewe hutaki ujue shilingi ngapi ukakata na simu.
Sasa nikaanza, wakawa wananipigia simu wakaniambia oya njoo tubageni tuweke mikataba kama nitakuja. Walinipigia karibu mwezi mzima ujue. Nilikuwa sijaenda. Ndio nikaja nikamwambia bwana mzee, hii ni kazi, ni lazima uje tuzungumze, tukubaliane, tusaini uje kufanya. Ndio nikaenda Masaki kusaini hiyo contract. Unaelewa vizuri?
Lakini mara kwanza ulipoona
Yaani mimi
Simu tu mimi
ukakata na simu.
yani nikasema nimo, yani si Simba.
nimo.
Sasa hao wengine wakija hao haiwezi kuwa hivyo, itakuwa tofauti kidogo. Na kama ikitokea ukiniona huko, manake ndo nitakuwa mtangazaji na Hyperman ninalipwa hela nyingi kuliko mtu yoyote Tanzania hii na East Africa, kama utaniona kwenye tamasha la watu wengine ambao linahusiana na mpira kama hivi.
Samia hapo hapo. Tungamane juzi alikuwa na interview akasema Yanga alipa milioni 30 aende kuimba siku wananchi.
Mimi nilikuwepo shahidi.
Wewe ulikuwa ni shahidi.
Yeah.
Wewe leo unasema kwamba wewe hujafunga milango, kwamba kwamba Yanga
Sijafunga milango. Kama mtaniona kwenye tamasha la Yanga, unajua basi mimi ndo nitakuwa mtu nimelipwa hela nyingi kuliko mtu yoyote kwenye hilo tamasha. Kama mtaniona kwenye tamasha la Yanga. Mimi ni Hyperman, siwezi kusema haiwezi kutokea nikawa pale, hapana. Ni shughuli yangu naweza nikafanya na siwezi kusema sitofanya. Ila kama siku mkiniona nimefanya, maana yake nimelipwa hela nyingi kuliko mtu yoyote mtakayemuona kwenye hiyo shughuli.
Tumalize na hili. Mchezaji gani ambaye una hamu kabisa ya kumuona kwenye Simba Day?
Jadu aseme. Jadu aseme.
Jadu, mchezaji gani? Bwana Jadu.
Nongwa hiyo.
Mchezaji gani Jadu?
Kiukweli mimi natamani kuona wachezaji wote kwa sababu ni timu nzima, ni timu yangu na wakubali. Lakini yule mwamba anaitwa Mohamed Bajaber natamani sana kumuona kwa sababu sijawahi kumuona.
Lakini leo atakosekana.
Sasa sijui, lakini itakuwa roho itaniuma.
Majeraha na majeraha ndo.
Nilitamani kumuona kama ana majeraha sawa, lakini nadhani pia yule jamaa ambaye ni kitasa chetu yule The Rock, natamani pia naye kumuona. Unaona? Yes, natamani pia kumuona. Kwa hiyo yani itakuwa noma.
Kiufupi ulitamani kuziona kaladi tu wewe.
Nataka kuona Kaladi kwa sababu unajua Simba tushakupitiaga changamoto hapa misimu kadhaa nyuma. Ile kwa mlete nani, unanielewa? Kwa hiyo nataka na mimi nione ndugu zangu pia tumepata, lakini naamini ni watu kazi.
Mlete mzungu. Kweli.
Nimeona baadhi ya clip na naamini ni watu kazi.